Licha ya jitihada zinazochukuliwa na madokta dhidi ya kupambana na magonjwa mbalimbali yanayowakabili wanadamu katika visiwa vya Zanzibar, bado uelewa ni mdogo zaidi juu ya magonjwa yasiyoambukiza na yanayoambukiza. Imeonekana kuwa kuna umuhimu juu ya kudhibiti kwa maradhi hayo. Akizungumza na vyombo vya habari mara tu baada ya kumaliza mafunzo ya siku moja kwa waandishi wa habari, mwenyekiti wa chama cha magonjwa yasiyoambukiza Zanzibar, Dr. Said Harib Bilal, amesema lengo la kutoa mafunzo kwa waandishi ni kufikisha ujumbe kwa jamii husika.
Elimu na tabia zetu, kwa sababu maradhi haya lazima tukubali kubadilisha tabia. Maradhi ya COVID-19 ni kubadilisha tabia vile vile. Watu Ulaya wamezoea kwenda kubaa, kwenda kulewa, kufanya mambo ambayo ni tabia zao zinafanya, ndio mara nyingi sana zinafanya wawe wanapambana na maradhi yale, kupingana nayo. Watu lazima waende kwenye pubs, walewe, waende kwenye restaurants. Mtu kumwambia wewe kwenye restaurant, wengine hawajui kupika. Sasa na sisi tuna matatizo yetu ya utamaduni au ya kitabia vile vile, kwamba vipi nitabadilisha mtazamo wa kula kwetu, pamoja na kwamba chakula kinachozungumzwa pale pengine hata sio kikubwa kipesa, lakini ile utamaduni wetu ndio tunahitaji kuaddress hivi sasa hivi. Na majumuiko kama haya na majadiliano kama haya ni mazuri sana kuripotiwa. Ndio tutakuuliza tunafeli wapi? Tunafeli kwa sababu tabia yetu haijabadilika. It's a behavioral challenge, jinsi ya kujibadilisha kitabia, jinsi ya kula. Badala kwa watoto, unao watoto pale, ukishatia sinia ukatia wali mwingi pale ukamwaga mwaga michuzi, ndio tulivyolelewa. Ndio tulivyolelewa. Lakini watoto wadogo wana survive. Lakini sasa hivi nafikiri pana haja ya kubadilisha kidogo, tia wali na mchuzi na mboga ziwekwe nyingi pale. Sasa hii jinsi ya kupata taarifa hii across kwa jamii ndio lipo tatizo.
Louis Majaliwa ni katibu wa chama cha magonjwa yasiyoambukiza, naye amehudhuria mafunzo hayo.
Masomo ambayo wanasomesha sasa hivi kwa kweli ni ya thamani ya wanatutanabaisha. Kwa mfano mimi nimejitanabisha, nilikuwa wamesema tunapanga vipi magonjwa ya NCD na COVID-19. Sawa. COVID-19 wanatueleza kwamba jamani, ipo huko ulimwenguni, ingawa sisi hapa tumekuwa kama kisiwa, lakini kuna wageni wanakuja, lakini experience yao walikuwa wanatupa wakati wakitibu yale magonjwa, wameonekana wazi walikuwa wameathirika zaidi ni wazee miaka 60s na kuendelea, lakini watoto wadogo kwa bahati nzuri mbaya hawakuwa affected sana. Sasa wanatutanabaisha nini tufanye na serikali ifanye nini, tuepuke tabia ambazo labda kama ni mlevi uache ulevi, kwa sababu ulevi ni moja ya hazard, hatari za magonjwa yasiyoambukiza. Ukiwa unalewa sana, kupata magonjwa yasiyoambukiza ni rahisi. Kisukari vile vile, vyakula tunavyokula wanatutanabaisha, kwa sababu wengi waliopata COVID-19 walikuwa na haya magonjwa kwanza yasiyoambukiza.
Aliyekuwa meneja wa kambi ya COVID-19 Kidimni, ambaye kwa sasa ni dokta wa hospitali ya Mnazi Mmoja katika kitengo cha maradhi ya kina mama na wanawake Intomenic, Dr. Yusuf Ameir Haji ameeleza kwa kiufupi jinsi ya mtu anavyokabiliwa na maradhi mbalimbali na kutoa dalili za maradhi hayo.
Corona ni neno la Kilatini kwa sababu inakuwa kama vile ukiona kama fenesi na sparks. Kwa hivyo ile shape yake ndio ikabeba jina la corona. Kwa hiyo maradhi mengi ya virus yanaathiri zaidi ikiwa kinga imeshuka. Kama kutakuwa na mazingira ambapo immunity imepungua, kwa hiyo mara nyingi ile severity inakuwa inaongezeka. Mtu ambaye maisha ya chini, maana yake atakula uwanga mwingi, na ambao uwanga mwingi utasababisha mafuta mengi na pressure kwa hiyo.
Tofauti na ambaye pengine wale high income ambayo pengine anaweza akala kile balanced diet na vitu vingine. Lakini kwa sababu hapa kwa mfano kama kesi ya Zanzibar utakuta ni kinachangiwa ni kutokana na kula uwanga mwingi, kwamba unakula chakula lakini 99% ni wali, kitu chengine tena hukipati, ambapo inajulikana kwamba ingetakiwa iwe robo. Kwa hivyo utakuta ni kesi mbili tofauti ambayo uchumi nao unachangia kwenye nani maradhi yasiyoambukiza.
Aidha, Dr. Masud Hakim Bakari ni dokta bingwa wa koo, pua na masikio katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Amezungumza athari za magonjwa mbalimbali zinazowakabili wanadamu.
Maradhi yasiyoambukiza ni yapo kwa wingi na hivi sasa hivi ndio yanaongoza katika kuua. Kwa hivyo wito wangu ni kwa jamii, kila mmoja awe na tahadhari na ya maradhi, na tahadhari atachukua vipi? Maradhi haya yana kawaida ya kutokuwa na dalili katika hatua za kwanza. Kwa hivyo kila mtu anapaswa na wajibu wake kuweza kujijua yeye mwenyewe kwa kufanya vipimo hospitali ili kuweza kujua na maradhi ya presha, sukari au maradhi mengine ambayo hayaoneshi dalili kwa haraka. Kwa hivyo kila mmoja ana jukumu hilo binafsi aweze kutafuta vipimo kwa ajili ya kujikinga na ya maradhi. Ninachotaka kukizungumza sasa hivi ni kwamba wengi wao ambao wanapuuzia ni vijana. Haya maradhi ya sasa hivi kwa hapa tulipofikia sio maradhi ya wazee tu peke yao. Kwa hivyo wazee ndio wengi ambao utakuta wanachukua hatua ya kuweza kutafuta huduma za afya. Vijana wanahisi wao sio. Kwa hivyo wale ambao wanadharau hasa vijana na waasi, kipindi tulichonacho sasa hivi kila mmoja, uwe kijana uwe mzee, tunapaswa kuweza kujua afya yetu na kuweza kuishughulikia mapema kabla tujafika katika uzee.